Wachungaji wanaogopa kuambia waumini wao mavazi mabaya ni pepo, mavazi mabaya yanaleta majini ndani yenu. Ndio maana mabinti wamevamiwa na majini mahaba. Binti anavaa nguo kama vile amevaa nguo ya mdogo wake, tena sio mdogo wake, mwanae. Nguo iko mwafu na anaingia kanisani, alafu kanisani akiingia anapiga nne namna hii. Nataka niwaambie kitu kimoja cha akili.
Ehe.
Kuvaa nusu uchi sio ndo kuolewa.
Amina.
Kuvaa manguo mapaja yote wazi sio ndo kumpata mwanaume sahihi.
Amina.
Yule mwenye neema ya kuolewa hata avae magunia, kiuno akionekani kikwapi, akienda mbele kama anarudi nyuma, lakini kama ana baraka za Mungu, muoaji atakuja aseme namtaka huyu hapa.
Amina.
Acheni kuvaa nusu uchi, ndio maana majini mahaba yanawaingia.
Amina. Amina.
Kanisani unaingia na linguo liko humu, kwani nguo ndefu hamna?
Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Alafu mama yupo, mtoto anatoka amevaa nusu uchi, ndo namsifia kapendeza mwanangu, kapendeza wapi?
Amina.
Wewe ungelelewa kwenye maadili hayo sasa hivi ungekuwepo hivyo?
Hapana.
Ungelelewa kwenye kuvaa nusu uchi ungekuwepo hivyo?
Hapana.
Acheni kufungia macho wa mama, mtadaiwa na Mungu kwa kuharibu hiki kizazi cha baadaye.
Amina.
Wamama mpo hamwezi kukemea eti hawa ni watoto wa kisasa. Kisasa huwa hazai.
Amina.
Kisasa hana mke, hajazaa bado.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Huyu binti anayevaa nusu uchi humu leo ana miaka 18, 19, 20.
Ndio.
Baada ya miaka 30 atakuwa na miaka 50.
Ndio.
Ataitwa bibi. Atafundisha nini watoto wetu?
Hapo.
Mliwahi kwanza hiki kitu? Kama leo nguo zinamuwasha anavaa kiko humu, je, baada ya miaka 50 atafundisha nini wajukuu?
Hapo.
Eh?
Watembee hivyo.
Je, nyie wa mama wazazi wenu wangekuwa wanavaa viko humu na nyie mngekuwaje sasa hivi? Mnaiharibu kesho yetu.
Amina.
Mnaiharibu kesho yetu.
Amina.
Amkeni wa mama, kemeeni. Ndio maana Mungu anaacha kuzibariki familia nyingi, uovu umetawala mle ndani.
Amina.
Mimi nasemaga kweli, ukinuna pepo likutoke.
Amina.
Na ukichukia siji kula kwako.
Amina.
Kemeeni mabinti zenu kwanza. Na ndio maana wakiolewa wanaachika. Kwa sababu gani? Hawajui kuvaa vizuri.
Amina.
Hata wachungaji wanaogopa pia kukemea dhambi. Kuvaa nusu uchi pia ni dhambi. Unaonyeshaje mapaja? Nisikize, narudia tena. Mabinti wa Kiislamu walioshika dini nzuri ya Kiislamu wanajua kuvaa.
Amina.
Binti amejistiri vizuri, amevaa vizuri, lakini mabinti wetu wa kilokole hawajui kuvaa.
Amina.
Wanavaa mavazi ya kikahaba, mavazi ya kipepo, na ndio maana mbarikiwi.
Amina. Amina. Amina.
Unashangaa, mchungaji, niombee nipate mume. Haya, linalotaka mume lenyewe. Kesho nakuta limevaa nusu uchi, ndio natembea nafanya fanya hivi. Mavazi huwa yanamtofautisha kati ya kahaba na mwanamke anayejiheshimu.
Amina.
Unasemaje unajiheshimu wakati unavaa mavazi ya kikahaba?
Amina.
Ukifika barabarani ukimwangalia trafiki, huna haja ya kutambulishwa ni trafiki, ana mavazi yake tunajua huyu nini.
Ni trafiki.
Ukimkuta mwanajeshi huna haja ya kuuliza, ana magwanda yake tu, ukimwona unasema ehe, jeshi hili hapa.
Amina.
Na wewe uliokoka
Hapo.
dakika moja akapita kahaba hapa, afu dakika ya pili akapita aliyokoka binti hapa. Mtu akiangalia wa kwanza na wa pili wote wako sawa.
Amina.
Sasa hii njia ina makahaba wengi sana hii.
Ndio.
Njia ina makahaba wengi sana hii njia.
Amina.
Mnakosa wanaume sahihi kwa sababu ya mavazi yenu.
Amina.
Mnakosa walio sahihi kwa sababu ya mavazi yenu.
Yetu.
Mabinti ye, acheni kuvaa nusu uchi.